Ulikuwa ni mpango wa Mungu kwako. Na Mheshimiwa Rais, na kuomba ufanye kazi yako ukijiamini, na kuomba ufanye kazi yako kwa ujasiri, na ujue kwa sisi Mungu ametujalia kusoma ishara za nyakati. Mimi napenda kukuambia Mungu ndiye amekuweka katika nafasi hiyo, na hilo tunaliheshimu. Katika kupokea wakati ule kwa ujasiri, uliahidi kwamba utaendeleza miradi yote iliyokuwepo na kuibua miradi mingine mipya. Na hakika tumeshuhudia miradi yote ikiendelezwa kwa kasi ya kuridhisha na kuibuliwa miradi mipya. Tunasema asante. Umedumisha amani, Mheshimiwa Rais, upendo, mshikamano miongoni mwa Watanzania wote kwa kukuza diplomasia ya uchumi, kukuza uhuru wa kuongea, demokrasia ya vyama vya siasa kupitia ile falsafa yako ya R4. Ninakuomba endelea nayo, shikilia hiyo. Napongeza sana falsafa yako ya kujenga uchumi, uchumi unaotegemea sekta binafsi ili kukuza ajira na kipato cha kila Mtanzania. Kanisa la KKKT tulipotoa waraka wakati ule tukapata shida kweli kweli. Moja ya mambo tulizungumza ni umuhimu wa sekta binafsi. Mheshimiwa, mimi nimefarijika sana na niseme kwa kweli walio wengi kwa hii sasa nia yako, falsafa hii ya kujenga uchumi unaotegemea sekta binafsi ili kukuza ajira na kipato cha kila Mtanzania. Mheshimiwa Rais, umekuwa ukisema kuwa serikali ijielekeze tu kufanya majukumu yasiyoweza kutekelezwa na sekta binafsi na hivyo kuacha maeneo yanayoweza kutekelezwa na sekta binafsi yafanywe na sekta binafsi ili kuipa nafasi serikali kutoa huduma bora. Mheshimiwa Rais, naomba maelekezo yako haya, na haya unajua yanajikita katika ile private public partnership, yaeleweke kwa viongozi wengine wote serikalini. Nasema hivyo kwa sababu wako wanaoona kwamba sekta binafsi na hata sisi taasisi za dini tunawekwa huko eti ni kama mshindani wa serikali. Yaani ni kama adui. Mimi naona ni kama sisi tuhesabike kama wadau katika kuleta maendeleo na wadau muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Tukipuuza hilo, tusipoheshimu hilo na kuiwekea mipango mizuri, Mheshimiwa Rais, yaani kwa uchumi tutazidi kudumaa tu, wala hatutapiga hatua. Tumeona falsafa yako hii imeleta matunda makubwa na ya mfano tangu taasisi za dini zilipojenga shule kama ilivyoelezea na kadhalika.